De polémique. J'ai pas besoin de polémique, mais on n'a pas caché les images. Je crois que on a joué un match amical, un très très grand match amical contre Simba. Vous pouvez demander aux dirigeants de Azam, parce que le match est passé à Azam. Vous pouvez appeler Patrick et le CEO. C'est moi qui ai autorisé que Azam. Comment? Alors par rapport à Fiston, il n'y a rien à dire, c'est un buteur. Hein. D'une demi-occasion, il fait un but. Là, on a vu, il n'a pas eu d'occasion aujourd'hui. Il a eu une petite fenêtre, il a tiré et ça fait un joli but en lucarne. Donc, partout, ça sera un buteur. Aujourd'hui, il n'a pas raté l'occasion, il a marqué, alors que c'était un peu fermé pour lui. Donc, bravo. We know that it's not finished.
Be
Two games are always different. I didn't have the pleasure to win here. Even against Simba or national team, I make a draw with national team and I lose again Simba. Today I make another draw. Maybe like first, next time I will win. But the most important for us is to be in group stage. We know that the second leg will be really, really, really tough, because what we did here, we know that Yanga can do it also in Khartoum. So we have to be...
Can you repeat, please?
How do you rate your opponents?
Comment est-ce que tu as trouvé ton l'adversaire?
We know that Yanga is a good team. You know it before, because it's a good team and they have good players. I had these players in Vita Club, Morrison, Mayele, and
Juma,
Jesus.
Moloko,
The three attackants, I play with them in Vita Club. If you put Jesus, no, Bangala, Juma, Lomalisa, it's a lot of players I had in Vita Club, so I know that they are good players.
Morrison.
And they used to put the pressure, but on not only former Vita Club player, there are also Faisal and a lot of good players. And it was important for us not to be focused only in one player, but to take Yanga as a team. And we play today Al Hilal against Yanga, not against some players. And I think the job wasn't so bad. Because of
The result.
the result and the way we play the first leg, we saw in halftime that it was possible for us to go farther, to go forward. And we choose to go forward and not to wait for them. It's why we changed this way, because we want to win here. It was possible. So we are more ambitious in second half. That when you have the possibility to play this kind of game, when you have so much opportunities, you have to win. We missed a lot of opportunities in this game, and one leg remain in Khartoum, and you have to do our best to be qualified. But it was what we want, to go to the group stage.
The next group stage.
Kwanza naona juu na skafu ya Young Africans, chini umepiga uzi wa Simba. Leo ulikuja kwa lengo la kuwa support wananchi au?
Yaani mimi nimekuja kabisa kitaifa leo. Yaani leo nilikuja kabisa kuja kuwashangilia Yanga. Nimenunua skafu kwa pesa yangu na nimeivaa kutoka nyumbani ili nije kuisupport Yanga, na tulikuwa pamoja kuisupport.
Sawa. Yanga wameshindwa kutamba nyumbani. Unaiona nafasi ya kwenda kupindua meza?
Nafasi ya kusema kupindua meza, wakijikaza watapindua meza, kwa sababu Waarabu wana fitina sana. Hata sisi tulivyokuwa tunaenda kucheza kule walikuwa wanatufanyia fitina nyingi mno. Yaani hawa Yanga litakuwa leo kuwapiga hapa goli nyingi. Umeona? Ila mchezo ndio ulivyo. Wote wamefanya makosa, wametoka slow.
Mungu akipenda Yanga wanaweza akapata matokeo na wakaingia makundi.
Sawa. Hebu kwanza mpe pole. Wewe ndio unaona Mungu.
Pole mme wangu. Hiyo ndo kimataifa, sio kazi rahisi.
Asante.
Sisi tunakaza, mlikuwa mnaona oh, sijui Simba vipi, mnafunga Ruvu, mnafunga nani? Yaani kimataifa ndo ugumu uko hapo. Sasa hapo ndo utajua kweli Simba mkubwa.
Bwana umekubali Simba mkubwa.
Na kwa sababu tunazungumzia timu, yeye kaja kutusupport alafu baadaye anaongea mambo mengine, sawa tu. Lakini kwamba plani yetu sisi hapa tulikuwa tuwafunge. Hata mimi ile goli baadaye nataka nikaliangalie vizuri kama tuliwafunga ile Mayele sio goli ama offside ile pale. Kwa sababu tulishaanza kutetema na Mayele kashatutetemesha, tumetetema la kwanza, la pili refari amekataa. Sijajua, lakini kiufundi kocha mwenyewe atakuja kujua baadaye kwamba kati ya Aziz Ki na Faisali mmoja aanze au aanze wote. Atakuja kuangalia mwenyewe baadaye anavyojua. Lakini kwamba tumecheza vizuri. Yaani sisi kuanzia kipa mpaka mbele tumecheza vizuri. Kilichokuja ni swala tu kwamba ni kama la bahati mbaya kusuluhu. Na wale wachezaji vile vile tunasubiri tukienda kwao na sisi tunaweza tukapindua meza. Sio mbaya kama hapa tumetoka 1-1. Huu ni mpira, wangeweza hata kutufunga 3-0. Lakini tumepata 1-1, si haba. Mwenyezi Mungu amesaidia. Kila kitu kinaenda na mipango ya Mwenyezi Mungu, hata ufanye vipi. Kwa hiyo inawezekana mechi inayokuja na sisi tukapindua meza, basi inshallah tukapata hata goli moja huko ugenini, mpira ukaisha 1-0, sisi tukafuzu. Hiyo haisumbui. Kuna timu hapa washaifungwa 5, kenda kwao kule wakasawazisha 5 zote. Kwa hiyo hayo yapo. Tunaona kabisa kwenye timu zetu hadi timu za Ulaya kwamba Liverpool ashafungwa goli kama 4 na Barcelona na akaenda kushinda 5, watu wakafuzu. Kwa hiyo yote yanawezekana. Mimi hilo kwa hilo nimenyongonyea tu kwamba kwa nini sijawafunga hapa, ila kwamba kimpira tunaweza tukafanya kitu chochote huko mbeleni.
Sawa. Lakini umemsikia shemeji anasema wao ni wakubwa na hapa sasa wanasema yale maji na mafuta vimeanza kujitenga taratibu. Unakubaliana hii kauli? Kwa sababu nimepita katika mitandao wanasema sasa kwenye nafasi yetu tunakwenda kuharakisha taifa.
Waso wanacheza kesho. Mimi siombei mabaya kwa sababu klabu bingwa wa Simba siombeagi mabaya. Lakini kesho wanacheza na sisi Benjamin Mkapa hapa tumesuluhu. Unaweza timu ukisuluhu kwa mwenzio sio kwamba eti wewe ndio umeshakwisha. Unaweza kusuluhu kwa mwenzio ama ukafungwa kwa mwenzio ukaenda kule ukashinda. Hiyo yote inawezekana. Kwa hiyo watu wa Yanga wasikate tamaa. Tunaweza hapa tumetoa suluhu tukaenda huko tukashinda. Hilo halina shida. Na Simba naye mimi namwombea aende mbele vile vile. Simwombee mabaya, namwombea aende mbele. Kwa hiyo wote twende mbele. Kwa hiyo kila mtu na maono yake. Mimi naiombea Simba iende mbele na Yanga iende mbele. Tutakuja kujua huko baadaye kwamba taifa letu linakwenda wapi. Kama kindani ndani ndio tunaombea na mabaya, lakini kama kimataifa kila la heri Simba, kila la heri Yanga.
Sawa Shemu, kesho nayo upo uwanjani vipi? Na yeye yatatokea haya au kesho unapigwa kule?
Mimi naomba dua kwa mechi ya kesho ya Simba na matumaini tunaweza tukapata matokeo, kwa sababu wenyewe wanatupa matumaini. Tulienda kucheza na nani wale Nyasa sijui nani wale, tukawafunga, wakaja hapa tukawafunga. Tuna matumaini kupata matokeo kesho.
Sawa. Waambie mashabiki wa Simba kesho kuelekea katika mchezo wenu.
Kikubwa dua wana Simba, tuiombee Simba yetu kesho tupate matokeo mazuri, Mungu akipenda, inshallah kesho tupate matokeo.
Mimi nataka nimalize na bro hapa. Bro, Young Africans imekuwa kama vile inapata matokeo kipindi cha pili tena kwa mbinde wananchi, kipindi cha kwanza mnalala. Unadhani shida ni nini labda?
Hamna, sisi kuna mpira wa kukamiana. Kwa hiyo sisi unapotukamia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tunakulegeza. Ilikuwa watu tushawalegeza tu. Ni swala la bahati mbaya tu, lakini tulikuwa tushawalegeza, tulikuwa tusha nani, tushaenda mbele kabisa. Ni swala la bahati mbaya. Na sisi kipindi cha pili huwa tunakuja vizuri kwa sababu kipindi cha kwanza tunakuwa tushakusoma, alafu kipindi cha pili wewe ushachoka. Kwa hiyo hawa leo pia wamecheza na bahati tu.
Eh bana, neno moja kwa mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga tusikate tamaa, yani kwamba kuna mtu kwao huko akashafungwa 2-0 na akienda kwake mtu mwingine anampiga 3-0. Kwa hiyo sisi kutoa suluhu sikuangushe. Tunaenda kushinda hii kwao.
Shukrani.
Asante.